Jana sasa kabla mpira hujaanza pale Simba wanacheza, nikaona Ntibazonkiza kapewa mpira alafu kapigwa picha. Kajiuliza, wewe mpira apigwa picha vipi? Kafunga magoli matatu kabla ligi mechi haijaanza.
Kabla au mechi ilishaisha hii.
Haishaisha, inakuwaje? Lakini kwenda pale magoli matatu yote akafunga Baleke. Naye akapewa mpira wake.
Ehe.
Nikasema hapana bana. Sio unajua sio waandishi unajua.
Lazima
Ndio.
Unahisi inakuwaje?
udodose.
Moja kati ya sifa ya mwandishi ni kuwa curious.
Inakuwaje?
Ehe.
Lakini curiosity killed the cat, eh?
Ah, sawa, lakini haikuzuii.
Sasa nikabidi huku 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 nikapata bwana. Kumbe bwana kulikuwa na mechi ya msimu uliopita.
Mhm.
Simba walicheza na Polisi Tanzania.
Mhm.
Wakashinda sio magoli mangapi? Ndio yale matano sio sita.
Mhm.
Saido Ntibazonkiza alifunga magoli matano.
Mhm.
Picha nayo alipewa mpira siku ile amekabidhiwa. Kumbe ule mpira bwana alikabidhiwa pale, alafu akuondoka nao. Baadaye wenyewe wakaurudisha.
Alipiga nao picha tu pengine.
Sasa jana ndio wakawa sasa wanamlipa ule mpira wake kabla mechi haijaanza.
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 Imagine unajua.
Ah, jamani.
Yaani watu
Wewe jemedari bwana wewe.
leo yaumul Jumaa shehe kwa haki kabisa kabisa.
Huwezi kusema habari za uongo jemedari. Mimi nakuamini.
Na Musa, nenda kwenye peji yangu baadaye.
Mimi namwamini jemedari.
Na picha zote mbili. Picha zote mbili.
Mbili.
Sasa kuna nafikiri jana Ntibazonkiza anapewa mpira wa nini? Amefunga pale kwenye warm up.
Hapana.
Maana yake ni kwamba alipewa mpira kwa sababu alipofunga siku ile, alafu ule mpira akapiga nao picha akaondoka nao.
Kwa kifupi alikuwa anawadai.
Imagine ni mpira tu. Anadai mpira. Alafu basi, ya nini kujitiatia shaka mpaka Kazumari aone isu nani aseme? Si nenda kampeleke kambini kwake mpelekee tu.
Si tusingejua.
Mpele chukua mpira wako nenda. Alafu alishapiga picha wakati ule. Sasa jana akapiga picha unajua na nani anamkabidhi mpira? Sio mwamuzi. Akapiga picha na mzee Kanuti.